2. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 na mstari ule wa pili, lakini nitaanza pale juu, lakini kiini cha ujumbe wa leo iko katika verse 2. Bwana Yesu asifiwe. Na tafadhali kama hauna Biblia nyosha mkono nikusaidie na moja. Kama huna Biblia nyosha mkono. If you don't have a Bible, just raise your hand. Na Biblia. You know that he reviled the Lord, but now his creditor is coming to take my two boys as his slaves. Verse 2. Elisha replied to her, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba palikuwa na mwanamke mmoja ambaye alitokea kuwa na mwanaume, lakini kwa bahati mbaya mumeo akaaga, akabaki kuwa mjane. Lakini kwa sababu alikuwa anafanya kazi za siku na nyingine ya kula tu, palikuwa na madeni katika maisha ya jamii hii. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mwanamke huyu akamwendea Prophet Elisha, akamwambia kitu kimoja: mtumishi wa Mungu, nakulilia chini ya miguu yako, mume wangu amekwisha aga na kuna watu wanaotudai madeni, lakini wamekuja kuteka watoto wetu nyara ili wakalipe deni zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuteka nyara leo. Kuna mwingine ameingia kanisani maana amekimbia landlord. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni deni. Amen. Ya kwamba najua landlord wangu kujanga Sunday, acha niende church ni bye bye time. Ikifika saa 9 atakuwa ameenda. Tena wiki isonge. Some people come to church because they are running away from the creditors. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia verse 2, Elisha replied to her. Elisha akamjibu. Ni kama leo utakuja kwa madhabahu, umekuja na shida zako, na mtumishi wa Mungu akuulize swali, je, unatakaje? Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamuuliza, "How can I help you? Tell me." Ni kwa njia gani naweza kusaidia? Basi niambie. Inamaanisha msaada na funguo ya maisha yako haipatikani kwa mchungaji wako, haipatikani kwa mume wako, haipatikani kwa watoto wako, inapatikana kutokana na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. You have a solution for your life. You have an answer for that situation. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamjibu akamwambia, watakaje mwanamke? Niambie unachotaka. Leo nataka nikuulize swali, ni magonjwa yamekumeza, ni jibu lipi unataka? Jibu konalo wewe, nataka kupona. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, maandiko inasema ya kwamba alikuwa tajiri tajika, alikuwa mtu aliyefanya kazi, alienda kwa waganga na wachawi, alienda kwa waganguzi na waombezi, aliuza mali zake zote, akakataliwa na jamii, akabakia kutengwa, maana alikuwa mtu wa kunuka. Lakini suluhisho ya uponyaji ilitokana na yeye peke yake. Maandiko yanasema kitu kimoja, aliazimia moyoni mwake akasema, maana mimi husikia Yesu huponya, leo ni wakati wangu, ijapokuwa watu wananikataa, hata kama watu wanitaki. Mathare kanisa inaweza kuwa limekataliwa na wengi, watu wanaona kana kwamba hakuna kitu tunafanya. Maandiko yanasema mwanamke huyu alisemezana moyoni mwake, na mimi Yesu atakapokuja katika mji huu akipitapita, jambo moja nitafanya, nitapenyeza penyeza, nitajipitiza ndani za watu, ili tu kana kwamba nikaishike nguo yake naweza pata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mwanamke huyu alikuwa amekataliwa. She was rejected because she had nothing. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananuka kupita kiasi. Haleluya. Wanawake tunajua wakati siku zetu zinapokuja hautaki kukaribiana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mwanamke huyu alikuwa amejikataa, alikuwa amefika mwisho, akajua hakuna tumaini. Mwaka wa kwanza mateso, mwaka wa pili mateso, mwaka wa tatu mateso, hadi miaka 10 na lakini siku moja aliazimia akasema, maana kuna mtu mmoja ninayemsikia anaitwanga Yesu. Leo hii akipita, leo hii Yesu.
Akija leo hii Yesu akasema ameonekana Mathare. Leo hii Yesu akasema ameshukia mtu. Maandiko inasema ya kwamba alisema nitajipenyeza penyeza ndani ya watu, niguse pindo la vazi lake, angalau nipone. Bwana Yesu asifiwe. What do you have, my daughter? Nini uko nayo, kijana? Bwana Yesu asifiwe. When you read verse 2, the other part is say, "What do you have in your house? Your servant has nothing there at all," she said, "except a small jar of oil." You see the way we miss our blessings. Anauliza, uko na nini, mama? Ukisoma mwanzo anasema sina chochote ijapokuwa. So hiyo kako kadogo si kitu, si ni kitu, si ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ningepeleka mtoto shule, lakini kwa sababu sina pesa kamili, mtoto wangu ameketi. Wewe usitoke na hiyo kidogo. No principal will bring, atakurudisha kwa nyumba, ataona umefanya nini, umejaribu. Bwana Yesu asifiwe. This woman said, "Your servant has nothing there at all." Sina chochote, lakini akakumbuka, lakini kuna kanini, kuna kanini. So what do you have? What do you have? Except small jar of oil. Alikuwa na mafuta kidogo. Leo hii inaweza kuwa mafuta yako yamebakia kidogo. Yaani umepewa neema ya kujipatia suluhisho ya maisha yako. Yaani ukienda kupiga magoti mbele za Bwana, usiseme Bwana nisaidie na renta. Mwambie Bwana, ijapokuwa nalipa renta, ninaomba ifikapo mwezi wa 6 sitaki kung'ang'ana kulipa nyumba Nairobi, lazima unipatie kwangu. You don't ask for something that you see, but you ask for something that is over faith, that when people see what you have received, they'll be amazed of your God. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu naomba ukinibariki na mavazi, mavazi tu ya Sunday 4, watu wange hii Sunday ni kitenge ya red, hiyo Sunday ingine ni ya pink, hiyo Sunday ingine ni ya purple, hiyo Sunday ingine ni ya yellow. Tena ukirudia red hawatajua. Hapana, mwambie akupatie mpaka mtu unafanyaga usafi anajiuliza na wewe utowanga wapi nguo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe watu wamekuzoea, hiyo shati ya purple ni yako. Yaani wakaiona tu hivi kwa kioo wanajua ni nani anakuja. Confuse them. Bwana Yesu asifiwe. Elisha told this woman, go and ask for some what? Enda tafuta chupa zingine, lakini ukienda na kuchanua mapema kama mtumishi, usichukue kidogo, chukua nyingi. Bwana Yesu asifiwe. What happened? Si alilipa deni? Si alikuwa tajiri? Kwa nini unahangaika? One thing niliambia God, as long as I'm a minister, I don't want to suffer. Sitakuwa wachungaji wanalialia. I have few members from Lakisama, they can be over witness. Sitaki kuwa mchungaji wa kulia, maana nitakapolia inamaanisha washirika wanalia zaidi. I remember telling God one thing when I was in Lakisama, that God, I pray that the members that you have given me to shepherd, may you bless them to be a blessing to my ministry. So when you build your house, I'm happy for you because you never ask for rent. Bwana Yesu asifiwe. When God open a business for you, I'm very sure you never come to me. Uniambie mchungaji, sina pesa. Ni wewe utaleta pesa kwa madhabahu, maana umebarikiwa. When we are going out for missions, I will not ask for transportation from members because there are some cars in the people from that church. Why? I told God I want not to be a beggar, but I want the people that I'm leading to be lifted high so that they may Bwana Yesu asifiwe. When my son was going to school, I used almost 94,000. But personally, I contributed 40. And up to now, as we are speaking, I don't know who and who gave. And I don't know from where. About my daughter, the same. When she was joining Form 1, I was at FCCK Lakisama. Now, you know what I told the principal? I'll not ask for the money, but give me two needy children that are sitting for their exam, that shall not be sent home. It shall not be so. When they go to school today, they'll have to testify of their tomorrow that my schooling was not a problem because my mom stood for me or my mother paid my school fees on time. Bwana Yesu asifiwe. And now I can testify. She's sitting for her exam. And more than her school fees was catered for. The same to my son. I took him to Papa Jericho. Go to that place. 11076 admission number. Ask for his school fees arrears. Nil for this year. And zingine zimeingia. I don't know where the money came from. Because I told God, if I suffer through education, so not to my children. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anabariki watu wake. Watu wao hufanyika baraka katika madhabahu. Amen. Sasa watoto hawakubebwa kwenda kulipa deni, lakini palikuja suluhisho inatokana na kwako. What do you have, Mama Margaret, that you cannot show to people, but you can show to God? Utaonyesha wanadamu, utaonyesha Mungu. She left him and shut the door behind her and her sons. They brought the jars to her, and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, "Bring me another one." But he replied, "There is not a jar left." Then the oil stopped flowing. Bwana Yesu asifiwe. And she went and told the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay your debts. You and your son can live on what is left." Going to bring us an MP. God will not bring us seasonal leaders that will come and fill this place in terms of support. But God is going to lift us up to be the source of the rising of this place in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mwanamke huyu aliambia watoto wake, "Tafadhali leteni vibuyu vingine." Watoto wakamwambia, "Mama, hakuna kingine, zimeisha." I wish ningekuwa yeye, ningetafuta vijiko. Wamama wa Mathare, sijui kama tuko hapa. Mimi ni mmoja wao, nakaa tu Mathare. Bwana Yesu asifiwe. Mathare maji ikipotea ile siku inarudi, sisi tunapigananga. Sisi hupigana. Unataka kujaza hadi vijiko. Alafu ikifika kesho unafanya nini? Unamwaga. Maji imefanya nini? Imerudi. How I pray that God will have helped me to be this woman. Nijui ningetafuta vijiko na majuala. Ningetafuta manguo na blanketi nimwage mafuta. Ndio ikiisha nifinye finye. Lakini kitu kimoja nashukuru Mungu. Mama huyu alikuwa mwaminifu. Wanne, masaa ya saa 7 nilikuita na Yesu kanijibu kwa madhabahu nimerudi. Nasema ni asante. Without the knowledge of any person. Maandiko yanasema the servant of God told this woman, "Go and sell. Lipa madeni yako na inayobakia fanya nini? Jitunze na familia yako." When this lady alitokwa na damu miaka 12. Maandiko yanasema alipogusa pindo la Yesu, la vazi la Yesu, maandiko yanasema na Yesu akageuka akasema, "Ni nani amethubutu kunishika?" Wanafunzi wakasema, "Yesu, unaongeaongeaje kana kwamba wewe hauelewi? Hauoni umati umejaa? Hauoni watu wanakusukuma sukuma?" Maandiko yanasema Yesu akasema, "Nimehisi nguvu zimenitoka. Nimehisi kuna nguvu leo inafanya kazi katika ya madhabahu, ya kwamba kuna mtu anatoka na uponyaji. Madawa yanafika mwisho, magonjwa yanafika mwisho, mateso yanafika mwisho, laana inafika mwisho, kukataliwa kunafika mwisho, maana nguvu za Yesu zimeshuka. Maandiko yanasema Sema, "Master, I am here. I am the person that have touched your garments." And Jesus said to this woman, "Go your way, for your faith has healed you." Maandiko yananikumbusha kitu moja. Kumbe kuna mambo tunataka na ni sisi tumebeba suluhisho. Kuna kitu tunapaswa kufanya, alafu tumkumbushe Yesu, kwa sababu nilikujia, kwa sababu nilifilia, kwa sababu ulisema imetosha, kwa sababu ulisema imekwisha. Yesu, nimekuja. Kwa nini niteseke na bwana mlevi? Kwa nini nihangaike na watoto wagonjwa? Kwa nini nihangaike bila kazi? Kwa nini nifungiwe mlango? Kwa nini nihangaike na wazazi wagonjwa? Ulisema tunapokuita wewe utatujibu. Unasema tunapokutafuta